Kutoka popote pale ambako unatufuatilia hivi sasa, naamini hujambo na karibu popote pale pia ambako wewe upo kwa sasa hivi. Niambie unanisikiaje hapo ulipo, sikivu kwa kiasi gani na unanipata pataje pia kwa kiasi hicho ambacho wewe unakipokea, na ni mkoa gani ulipo? Karibu popote pale ulipo. Dakika chache zilizobaki, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeposti jambo na kueleza kwamba itakapotimia saa 7 mchana wa hii leo watamtangaza mchezaji mpya. Sasa kile walichokiandika, kwanza hii ni kupitia kwenye Simba App, ndipo ambako wataweka hadharani kuhusiana na mchezaji watakayemtangaza na kumweka hadharani muda mchache ujao. Waliandika awali kwamba taarifa ya usajili itakuwa leo kupitia Simba App. Pakua sasa ulipe ili uwe wa kwanza kupata habari hii ya kufurahisha. Simba App. Mara baada ya hapo wameposti picha ya mchezaji kisha wakaweka keyboard kwa maana ya mchezaji huyo, kwa maana kwenye kivuli akiwa ni nani, na wakaandika saa 7 za mchana wa hii leo shughuli zote zitasimama kwa muda kupisha utambulisho wa mabingwa wa nchi. Shughuli yote ya Simba itakuwa Simba App. Kwa hiyo Simba wako tayari kumtambulisha mchezaji wao wa kwanza kupitia dirisha hili dogo la usajili, kitu ambacho pia wengi walisubiri kwa hamu sana, ikiwemo mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuona nani atakayetangazwa kama mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa pia amemalizana na miamba hao wa soka kwa hivi sasa, kutokana na kwamba klabu zingine zilishakwisha kufanya hivyo. Lakini itakumbukwa tangu mara ya kwanza na ripoti kuhusu kurejea kwa Clatous Chama Disemba 9, 2021, nilikuwa na uhakika kutoka kwenye vyanzo vya uhakika. Ilisalia kuwa hivyo huku hatua mbalimbali za kisheria na mazungumzo kuhusu kuvunja mkataba yakiwa yanaendelea. Alikuwa dili kati ya Simba na Chama, ilikuwa ni Chama na Berkane, bali ilikuwa ni dili la Chama na Berkane peke yake. Ndiyo maana haikuwa ngumu, hakuwa na ugumu mkubwa kwa Simba kwa kuwa ilikuwa dili la makubaliano, mature agreement. Chama aliheshimu kila hatua ya mkataba na kucheza kwa kujituma mpaka dakika ya mwisho. Lastly, imetimia sasa, amerejea kwenye klabu ya Simba, tayari iko jijini Dar es Salaam. Kilichosalia ni kutambulishwa kama mchezaji wa klabu ya Simba. Chama hatocheza kwa michuano ya kombe la shirikisho Afrika, bali atatumika kwenye NBC Premier League, TFF Cup na mechi za kirafiki pekee ndani ya msimu huu. Kuhusu namba ya kuvaa, mara zote Triple C amehusudu kuvaa namba 17. Yanatarajiwa huenda mazungumzo akapewa 17 na Pape Ousmane Sakho kama anaweza kuipata ama kuivaa namba 10, ijapo haina uhakika sana. Kuhusu kucheza fainali ya kombe la Mapinduzi, hilo limeshindikana. Simba wameibuka kuwa mabingwa wa kombe la Mapinduzi kabla Chama hajatambulishwa. Saa 7 mchana kutoka hivi sasa ni dakika chache zijazo. Uko tayari kupata utambulisho ambao Simba wameuandaa kwa mchana wa hii leo? Basi hakikisha kwamba una subscribe kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin. Unaweza ukaungana nami pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo la Kevin Novat. Na hapo tukashare vingi ambavyo vinachukua nafasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo mitandao pia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, sehemu mbalimbali ambazo zinapata taarifa hizi. Lakini hii ndio sehemu mojawapo pia ambayo pale tu atakapotangaza pia nitakuletea rekodi na nini ambacho kimeweza kuchukua nafasi katika hatua hizo. Kila laheri kwenye kile kinachoenda kufanyika. Naamini una bando. Kama huna bando basi hakikisha unakuwa nalo. Dakika zimebaki chache kuweza kutangazwa.